Nitatumia dakika chache tu. Kama unavyojua tulikutana na waandishi wa habari hapa kwa ajili ya tukio ambalo lilitikisa wakati fulani, na mimi nilikuwa najua sasa yameisha. Nilijua sasa yameisha. Vita zinapoisha tunaweka silaha chini. Aliyekuwa na jembe, aliyekuwa na mundu, aliyekuwa na panga, aliyekuwa na kisu, aliyekuwa na makombola anarudisha makombola yake ghalani. Lakini ukiona mtu amebeba makombola yake ameanza kurusha, na unabeba yako. Hata kule North Korea, yule rais wa North Korea kila wakati Marekani wakimsumbua sumbua anatengeneza makombola yake. Lakini basically leo nimeona niongee na watu wangu. Lengo hasa ni kuongea na watu wangu na kufafanua. Kuanzia jana nafikiri asubuhi niliona mtandao fulani wa Instagram ya mtu anayeitwa Original Something ambaye alianza kupost picha zinazoonyesha mambo yasiyofaa juu yangu. Nilianza kuziona mapema sana asubuhi, nikaanza kuzifuatilia, na mara nyingi linalofanana na hili nikajua mimi ni mtu wa research. Kwa hiyo research kwanza, nione kwenye hiki kitu kuna nani nyuma yake. Sipigi aliye mbele, napiga aliye nyuma. Na hasa ndicho kilichonileta leo ni kujaribu kurudisha adabu fulani fulani ambayo, kwa sababu naona kama tunataka kuzoeana tena. Tulipeana heshima wakati fulani fulani, naona kama tunataka kuzoeana tena. Lakini kimsingi hiyo anaitwa Origin Instagram ndio ilianza kurusha hivyo vitu, alafu baadaye nafikiri watu wengine wakaanza kurusha na kwenye WhatsApp na sehemu mbalimbali, ambazo kimsingi, hebu nikuelezee ukweli, hata kama tukio hili lingekuwa ni kweli, suppose ni tukio la mtu yuko chumbani na mkewe. Ndio maana watu wazima, mtu na mkewe wakitaka kulala huwa wanalala chumbani. Vile vyumba watoto hawaruhusiwi kufika kwa sababu vina mambo ya watu wazima. Na sio kwamba wazazi hawawapendi wale watoto, lakini vile vyumba vina mambo ya watu wazima kiasi kwamba kwa wakati huo watoto hawaruhusiwi kuona. Ni desturi ya ubinadamu. Kwa hiyo ukimkuta mtu amerusha tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani, nasema kama ingekuwa sawa, tukio la watu wazima walilokuwa wanafanya chumbani amelifanya lionekane hadharani na wote, lazima ujue mtu huyo nia yake si nzuri. Kwa hiyo ni conclusion kwanza kwamba nia ya mtu si nzuri, sababu hata kwenye sheria za nchi kuna image au kuna picha ambazo zinaruhusiwa kuonwa na watu wa umri fulani. Ni watu wa rika fulani tu, wa umri fulani tu wanaweza wakaona picha za aina fulani. Lakini hii imerushwa, imepelekwa kwenye WhatsApp, image ambazo zinaonwa na watu wenye marika tofauti tofauti. Na huyo anayefanya hivyo nia yake ni mbaya, kwa sababu anajua mimi nina mke, anajua mimi nina watoto wazima wenye miaka 20 na ambao wanaweza kuona hizo image anazoziportray kama image za baba yake, za baba yao. Anajua mimi nina zaidi ya makanisa 400 hapa nchini, anajua nina zaidi ya makanisa 400 nje ya nchi. Anajua tu wiki tatu zilizopita nilikuwa Marekani, nimezunguka state zote Marekani kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo lengo la mtu huyu haliwezi kuwa lengo zuri, ni lengo la character assassination. Ni lengo si tu la ni chafua, lakini ni lengo la ushetani.